Hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea. Amuoni? Nyinyi mnanielewa? Yes. Hana vision, hana sera, hana agenda, nchi itakwama bwana. Nyinyi mnanielewa? Biblia inasema my people perish kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa vision, ndio watu wanapotea. Anyway, sasa nyinyi nataka niwaulize, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Malaysia miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, sisi tuko third world. Why? Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tuta mark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, nawauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. So nawauliza, tunataka tushirikiane, ndio mkisikia affordable housing inaenda Nairobi, pia inaendelea Kitui. Market tunajenga Kiambu na kule kwingine tunajenga Kitui. Hostels ya watoto wetu, hostels ya vijana wa hapa Kitui ni hostels ya vijana 6,000 ya college, ya university, ya KMTC ndio tunajenga hapa. Tunashirikiana na viongozi wenu. Kidogo hapa tuko na matatizo kidogo kidogo kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, lakini hiyo siasa we will overcome. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu watu wa hapa Kitui wanalipa ushuru kama Wakenya wengine. Hakuna vile kiongozi anaweza kwa sababu ya siasa yake ndogo azuie mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Hiyo sitaruhusu. Ndio lazima nimesema, as we build elsewhere, we must build in every part of the Republic of Kenya. And I can give you my assurance that no part of Kenya is going to be left behind. Tumekuwa na siasa mbovu, siasa ya mirengo, ya chuki, ya ubaguzi. Hawa hawafai, hawa hawana shares, wale hawakunipigia kura. Hiyo ni siasa ambayo imeharibu nafasi ya taifa letu la Kenya kwenda mbele, ndio imetuchelewesha. Nchi ambazo tulianza na wao sasa wako first world, bado sisi tumekwama third world kwa sababu ya siasa kidogo kidogo. Nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa, tukifanya kazi kwa pamoja, tutafaulu tukiwa sisi wote. Hakuna mtu atafaulu kuliko zidi mwenzake. All of us are going to move together. Tumeelewana jameni? Pia ningependa kuwatangazia nikiwa hapa Kitui ya kwamba mnajua tuko na damu kubwa kwa taifa letu la Kenya, the largest ever built dam inaitwa Thwake hapa, si ndio? Thwake tumejenga, ilikuja ikapata kidogo pesa ikaisha, lakini sasa tumepata pesa, ilikuwa approved last month. Sasa tumepata bilioni 10.6 ya kukamilisha Thwake, na nimeambia wizara na contractor by April, kwa sababu ilikuwa ikuwe December ikachelewa. Sasa by April tunataka kuja kucommission hiyo Thwake Dam, mkunywe maji, mfanye irrigation, muendeleshe mifugo yenu, na muweze kuzalisha mimea ndio tuweze kwenda mbele. Na pia Umaa Dam ambaye iko hapa, mmetuuliza kama wananchi wa hapa, hiyo Umaa Dam imejengwa miaka sijui 10 na ngapi, haiishi. Na ndio niliamua ya kwamba tuwe na fund dedicated to building infrastructure, ndio tukatengeneza National Infrastructure Fund. Hiyo ndio nchi ambazo zilipiga hatua zikasonga mbele zikatuacha nyuma walifanya. Sisi ndio tumechelewa, na tumechelewa kwa sababu ya siasa kidogo. Naona saa ile tunatengeneza hiyo National Infrastructure Fund, wetu wengine wanaenda kotini, wengine wanafanya sijui nini. Sasa niwaulize nyinyi na niulize Wakenya, ile Kenya Pipeline ambaye tulidivest na tukaweka pesa kwa National Infrastructure Fund, si pipeline bado iko? Si inateremsha inapeleka mafuta vile ilikuwa inapeleka? Si wafanyikazi wanaendelea na kufanya kazi? Na tuko na bilioni 1 tumepata ya kuendesha maendeleo ingine. Hiyo ni kutumia akili. Niwaulize, tumedivest kutoka kwa Safaricom, tuko na bilioni 260 tumetoa kwa Safaricom. M-Pesa imekosa kufanya kazi? Si bado mnaongea na Safaricom? Kuna kitu imebadilika? Akili. Ndio unaona hawa watu wengine hawaelewi hiyo, wanapingana na mimi, oh, mbona unafanya hii, mbona unafanya hii. Anyway, nasikizeni, mimi nawaongelesha moja kwa moja as a Kenyan. Mimi nikiwa Mkenya kwanza, wacha rais, mimi ni Mkenya. Sisi kama Wakenya, wakati tunatafuta viongozi kutoka MCA mpaka rais, hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea. Amuoni? Nyinyi mnanielewa? Yes. Hana vision, hana sera, hana agenda, nchi itakwama bwana. Nyinyi mnanielewa? Biblia inasema my people perish kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa vision, ndio watu wanapotea. Anyway, sasa nyinyi nataka niwaulize, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Malaysia miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, sisi tuko third world. Why? Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tuta mark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, nawauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. So nawauliza,